Sasa Yanga inapoteza kwenye ligi dhidi ya Coastal Union. Hii kama management mmeipokeaje na nini way forward baada ya kupoteza mechi hii?
Cha kwanza tunapokea kwa masikitiko makubwa matokeo ya mechi ya jana. We tried so hard kuhakikisha tunapata matokeo, lakini unfortunately haikuwa hivyo. Coast imekuwa ni timu ngumu sana nyumbani, na katika hali ya kawaida wachezaji wamepambana kwa kadri ambavyo waliweza. Naweza kusema mchezo huu technically tulishindwa kutumia nafasi ambazo tumetengeneza, lakini sio mwisho wa dunia. Ligi inaendelea. Tuna mchezo wetu wa tarehe 7 dhidi ya Polisi Tanzania katika jiji la Arusha. Safari yetu sasa ni kutoka hapa Tanga kuelekea Arusha kwa ajili ya kutafuta point 3 katika jiji la Arusha. So nawaasa mashabiki na wanachama waendelee kuiunga mkono timu yao. Matokeo mabaya ni sehemu ya mchezo na tunakwenda sasa kwa ajili ya kutafuta point 3 katika mechi inayofuata.
Inawezekana kwa umezungumza na wachezaji baada ya mchezo, nini wanasema? Yaani shida iko wapi kwao?
Ni matokeo na mechi ya jana, nafikiri kila mtu alikuwa disappointed. Sio wakati sahihi kuzungumza na wachezaji katika hali kama hiyo. So tunawapa muda, leo tutasafiri, tutaendelea kuwa nao jioni katika baada ya kumaliza safari yetu kuelekea Arusha. Tutakuwa nao kwa ajili ya kuangalia mawili matatu, lakini pia kukaa na technical bench kuangalia kama kuna kitu wanakihitaji cha ziada ambacho kitatoa matokeo. So leo nafikiri concentration yetu ni kusafiri kutoka hapa Tanga kuelekea Arusha.